Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sosali wala kwenda kanisani. Niite DRAMA. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu. Inaitambulisha nyota ya mziki ama nyota ya msanii iliyezaliwa tarehe 2 Oktoba 1989. Nikimzungumzia Diamond Platnumz nitakuwa kabisa sijakosea. Mwite nguli wa mziki wa Tanzania. Hapa nikizungumzia CEO ama Chief Executive Officer. Ni kwamba naizleta tarehe kadhaa mwaka 2009 nyimbo yake moja imeweza kumtoa kabisa, ambayo ilitawanika kwa jina la Kamwambie. Na hapo nikisema toka mwanzo ndo nyimbo ambayo Diamond Platnumz ilimfungua kabisa, nikisema ilimfungua wanaume wa mziki ama imemfunua kwenye maisha ya kimziki. Na moja kwa moja nyimbo ambayo imeweza kumtoa out inaitwa Kamwambie, ni nyimbo ambayo imepatikana mwaka 2009. Nikizungumzia Diamond Platnumz, nyimbo hiyo alikuwa akimwimbia Sara Sadiki, na mpaka leo sio hizo ambazo nataka niongelee. Tunakwenda basi vipi? Imeonekana rasmi kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya comment tofauti na mapost yanazidi kuonekana tofauti na kuambia kwamba Diamond Platnumz ama Simba amjibu Harmonize TZ ambaye alioneshwa na kuchoshwa na kauli ya Diamond Platnumz na kusema kwamba amemtoa kimziki. Tajiri na mali zake, maskini na wanawe, asa mali sina, mzee Konde, acha nijivunie nyie, ndio wanangu, ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo na hamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibra, Mac Voice na wengine wengi. Kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima, and we celebrate kidogo. Mungu alitubariki Diamond Platnumz. Kumbuka usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz kwenye show ya Serengeti Vibes alitangaza kufanya onesho maalum la kusherehekea miaka 15 kwenye mziki na kutamani uwepo wa wasanii ambao amewatoa kimziki: Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Rich Mavoko, Zuchu, Lavalava, D Voice, ambapo saa chache baada ya kudai kuwa amechoshwa kutajwa kila siku kuwa ametolewa na Diamond Platnumz. Ni kuwa baada ya hapo pia imeweza kuonekana repost ya Harmonize ameweza kumjibu na kuweza kusema kwamba da entertainment time I say. Harmonize hakuweza kukaa kimya, naye pia ameweza kuposti kwenye Instagram story akaandika, maskini huwa hukumbuka wanaye akishakusanya mali zake. Harmonize. Msanii Harmonize amemwambia Diamond Platnumz kuwa kamwe hawezi kwenda kwenye tamasha la kuadhimisha miaka 15 katika mziki. Harmonize amedai kuwa kama Diamond angekuwa ni mwema asingemlipisha milioni 600 ili alipotoka kuondoka WCB Wasafi ama Wasafi Classic Boy kama kweli ni mwanaye. Konde Boy amedai kama Diamond Platnumz atataka aende katika tamasha hilo basi amlipe milioni 600. Baada ya kuandika ujumbe huyo, Simba Diamond Platnumz amejibu Harmonize kwa kuonyesha mikono akisema kuwa hana dhamira ya kibiashara, hana dhamira ya kubishana na msanii huyo na kuamua kumpa mataji yote. Fungua comments kuona majibu ya Diamond Platnumz. Moja kwa moja ni kama imechafuka jamani, industry imechafuka kabisa. Ni kama Harmonize hakuweza kuridhishwa kabisa na posti ambayo aliweza kuiposti Diamond Platnumz. Ni asante pia kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu, niite DRAMA Ubuki Busosera abakobwa bose. It's okay.